Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi katika mfululizo wa somo letu hili ambalo Bwana ametupa katika majira, muda na wakati huu, lenye kichwa kinachosema, ambacho kimekuwa pamoja nasi katika programu hii, mbinu za kuimarisha uchumi wako kifalme au kibibilia katika msimu mpya. Tunaongozwa na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mathayo 6 ule mstari wa 33. Mathayo 6 ule mstari wa 33. Hiki ni kipindi maalum na leo ikiwa ni kipindi cha 4 na kipindi cha mwisho katika kesha na mwaka mpya. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Bali mtafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote mtazidishiwa. Katika kipindi kilichopita tulijaribu kuangalia umuhimu wa maombi ya shukrani. Tukaangalia umuhimu wa maombi ya projection au kuiombea kesho au future au baadaye yako. Lakini tukaangalia maombi ya protection, maombi ya kiulinzi. Biblia inasema nitakuagizia malaika zangu nao watakulinda katika njia yote utakayoiendea. Lakini pia nichukue nafasi hii kipekee, ikiwa leo ni mwisho kabisa wa mwaka uliokubalika mbele za Bwana, nilete salamu za upendo na salamu za heri ya mwaka mpya uliokubalika mbele za Bwana wa 2025, kwamba baraka za Mungu wetu na uwezo wa Mungu wetu ukufunike, ukuimarishe, ukusaidie, ukutetee, ukulinde katika msimu wa mwaka unaoanza. Tunajua kwamba Januari ina mambo mengi, inakupeleka watoto shule, lakini wale waliokuwa wamefuatilia kipindi chetu kilichopita tulizungumza tukasema wakati wa Christmas ni wakati wa kula mkate ili Januari upate mbegu ya kupanda. Lakini tumekuwa na mfululizo wa mafundisho haya, omba kwa imani, omba kwa bidii, omba katika roho. Omba kwa imani, omba kwa bidii na omba katika roho. Wale ambao tumekuwa nao katika kesha na Lumen, tumeomba kwa imani, tumeomba kwa bidii na tumeomba katika roho. Na wengi wamepokea majibu yao ya maombi yao na baraka za Mungu tumeziona sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kipekee kutoa shukrani yangu mbele za Mungu na mbele za wanadamu na wasikilizaji wetu mahali popote pale wanapotusikiliza. Wote kwa pamoja nawatakia heri ya mwaka mpya wa 25 wenye neema na baraka. Ninawaalika tena katika msimu unaoanza tuweze kufanya kazi ya Mungu pamoja. Mmekuwa kiungo kizuri cha Kristo Yesu, endeleeni kuwa kiungo hicho na Mungu wa mbinguni atawabariki. Na leo tunataka tuangalie kwa pamoja maombi ya kimkakati, maombi ya kimkakati au strategic prayer. Maombi ya kimkakati ikiwa ni ule mfululizo wetu. Tulianza na ya kwanza ilikuwa ni maombi ya shukrani, ya pili ilikuwa ni projection au maombi ya kwa ajili ya baadaye, na ya tatu ilikuwa ni maombi ya kiulinzi. Na sasa leo tuangalie pamoja strategic plan au maombi ya kimkakati. Maombi ya kimkakati ni maombi utakayoomba mpaka kile unachokiombea kimetokea. Ni maombi utakayong'ang'ana na Mungu bila kuchoka, bila kukata tamaa, bila kuacha mpaka kile unachokiombea kimekuwa dhahiri katika mwili, nyama na damu. Ni maombi ambayo ni ya kujitoa. Ni maombi ambayo yako kwenye mpangilio. Ni maombi ambayo yana vipaumbele. Ni maombi ambayo yana mpango. Ni maombi ambayo yana time frame. Ni maombi ambayo unaomba mpaka kile unachokiombea kimetokea na kimezaliwa. Hautaacha. Hata kama ile time frame itaisha, hautaacha. Utaendelea kupambana mpaka upate majibu. Na maombi haya tunayaita maombi ya kimkakati. Lazima yawe na mpango, lazima yawe na maono, lazima yawe na mpango, lakini lazima yawe na muda. Lakini muda peke yake hautufungi kuto kuendelea kuomba mpaka kile tunachokiombea kimetokea. Tunaona katika kitabu kile cha Luka 2 ule mstari wa 25 mpaka 28, tunapata habari ya mzee Simeon na habari ya mtoto Yesu. Tunapata habari ya mzee Simeon na habari ya mtoto Yesu kwenye kile kitabu cha Luka 2 ule mstari wa 25 hata ule wa 38. Biblia inasema, natazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeon, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni akiongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi na sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simoni akawabariki akamwambia Mariam mama yake, tazama, huyu amewekwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kwa ishara itakayonenwa. Nawe mwenyewe upanga utapita moyoni mwako na kuyafunua mawazo ya mioyo mingi. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, na yeye ni mjane wa miaka 84. Haondoki hekaluni, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kwa kuomba. Naye huyo alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari. Hii ni habari ambayo tunaelezwa juu ya mzee Simeon na Ana binti Fanueli, na ni maombi ambayo walikuwa wanaomba maombi ya kimkakati. Walikuwa wanaomba kwa sababu mzee Simeon hakuondoka hekaluni miaka yake yote, kwa sababu alikuwa anautarajia ukombozi uliowekwa tayari kwa ajili ya taifa la Israeli. Na ndio maana Biblia inasema alipompokea mtoto Yesu, naye alipomuona Roho Mtakatifu akamwambia, naye alipomuona, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Lakini Ana binti Fanueli, yeye tunaambiwa alikuwa na kikundi cha maombi, prayer intercessions. Wanaomba kwa ajili ya ukombozi wa Israeli na wanaomba kwa ajili ya mtoto Yesu. Kwa hiyo naye alikuwa akishinda hekaluni, na tunaambiwa sifa yake alikuwa mama mjane. Alikaa na mume miaka 7 tu, lakini mjane wa miaka 84 haondoki hekaluni ila huomba. Naye alipomwona mtoto Yesu akarudisha habari kwenye kikundi chake cha maombi akisema, tayari tumekwisha kuona ukombozi uliowekwa tayari kwa ajili ya taifa la Israeli na kuwa ukombozi kwa mataifa. Kwa hiyo Biblia inatueleza mtoto analetwa, na bahati nzuri mzee Simeoni kwa kushirikiana na Roho Mtakatifu anaeleza sifa za mtoto huyo. Anaeleza sifa za mtoto huyo. Anasema sifa ya mtoto huyo, anasema maneno haya: nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako ili kufunua mawazo, ili kufunua mawazo ya mioyo mingi, ili kufunua mawazo ya mioyo mingi. Lakini anasema atakuwa nuru ya kuwa mwangaza kwa mataifa na utukufu wa watu wako Israeli. Anaeleza sifa, anasema sasa Bwana, anasema kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu. Ameshauona msalaba, ameshaona Kalvari wokovu ukija. Tena anasema uliwekwa tayari machoni pa watu wote, lakini anasema na utakuwa nuru ya mwangaza kwa mataifa na utukufu wa watu wako Israeli. Lakini babaye na mamaye Walikuwa wanashangaa hayo yaliyokuwa yananenwa na mzee Simeon. Kitu gani nataka ukiangalie hapa? Ni maombi ya kimkakati. Alikuwa anaomba huyu mama ambaye ni mjane, ambaye jina lake ni Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 tu baada ya uwanawali wake. Naye ni mjane wa miaka 84, haondoke hekaluni ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Naye huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi wa Yerusalemu uliowekwa ukombozi katika Yerusalemu, akatolea habari. Kitu gani ambacho nataka ukione? Haya ni maombi ya kimkakati, ni maombi yanayoombwa kwa sababu ya kile unachokitarajia mbele yako. Hautaacha kuomba mpaka kile unachokiombea kimetokea. Hautaacha kuomba mpaka kile unachotamani kizaliwe kimezaliwa. Ndivyo alivyokuwa anaomba huyu Ana binti Fanueli. Kwa hiyo maombi ya kimkakati ni maombi unayojipanga, yenye mpango kamili, yenye makusudi kamili. Unang'ang'ana na Mungu ili afanye kitu kwa ajili yako, ili afanye kitu kwa ajili ya maisha yako. Utaendelea kuomba. Wewe usiye na mtoto utaendelea kuomba mpaka Mungu akupe mtoto. Wewe usiye na mume utaendelea kuomba mpaka Mungu akupe mume. Wewe usiye na biashara utaomba mpaka Mungu akupe mtaji. Hautaomba mara mbili, hautaomba mara tatu, hautaomba na kukata tamaa. Utaendelea kuomba mpaka kile unachokiombea kimezaliwa, kimetokea. Na hata kuku anakaa kwenye mayai akiyatamia kwa siku 21, akiondoka anapata visa. Kwa hiyo kama unataka matokeo makubwa ni kuweka mkakati wa kimaombi utakayoomba mpaka kile unachokiombea kipate kuzaliwa. Ni maombi ambayo unaomba kwa bidii. Tunawasikia sifa ya huyu mama. Biblia inatuambia naye alikuwa mjane wa miaka 30, 84, lakini tunaambiwa haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana, tena kwa kufunga na kwa kuomba. Hatuambiwi alifunga na kuomba muda gani, hatupewi muda ambao alifunga na kuomba, lakini tunaambiwa kwamba alifunga na kuomba ili kuhakikisha ya kwamba kile ambacho anatamani kizaliwe kinazaliwa. Lakini hakuacha kuomba mpaka alipomuona mtoto Yesu hekaluni. Hakunyamaza, hakukaa kimya mpaka mtoto aliyekuwa anatarajiwa, ambaye wanasema ni nuru ya kuwa mwangaza kwa mataifa na utukufu kwa watu wako Israeli, anasema mpaka alipotokea. Na Biblia inasema tazama, huyu atawekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walioko Israeli. Lakini anasema huyu atakuwa ishara itakayonenwa. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo alipoona akasema ule uliowekwa tayari wokovu machoni pa watu wote. Akashuhudia, akaona majibu ya maombi yake. Kwa hiyo maombi ya kimkakati ni maombi utakayoomba mpaka umeona mabadiliko. Usichoke, usikate tamaa. Watu wengi hawapokei majibu kwa sababu hawaombi mpaka wapate matokeo. Wengine wakiomba kidogo wanasema done kwenye ulimwengu wa roho. Maombi ya kimkakati hayana done kwenye ulimwengu wa roho, yanakuona kile ambacho Mungu amekifanya au umekiombea kimetokea. Utaomba mpaka mchumba atokee, utaomba mpaka mtoto atokee, utaomba mpaka biashara ikue, utaomba mpaka biashara iongezeke, utaomba mpaka upate kibali, utaomba mpaka huduma yako itambuliwe na watakatifu. Utaomba na utaendelea kuomba na utaendelea kuomba, na ukimaliza kuomba utaomba tena, na ukiomba tena utaomba tena, mpaka kile unachokiombea kimezaliwa na kimetokea. Haya ndiyo maombi ya kimkakati. Lakini ni maombi ambayo unasubiri matokeo makubwa ya kile unachokiombea. Hautakata tamaa, hautachoka, hautalala, hautasinzia, hautanung'unika mpaka kile unachokiombea kimetokea.
Watu wengi sana hawapati matokeo makubwa kwa maombi yao kwa sababu ya malalamiko na manunguniko ndani ya mioyo yao. Watu wengi hawapati matokeo makubwa kwa sababu ya kukata tamaa katikati ya safari. Hata kama safari yako ni ndefu kiasi gani, endelea kumwamini Mungu, endelea kuomba ili kile unachotamani kiwe kimetokea. Tunaposoma katika kitabu kile cha Esta, cha nabii Esta, tunaona maombi mengine ya kimkakati. 12 mlango wa 4, sorry, mlango wa 4 12 mpaka 17. Tunaona maombi mengine ya kimkakati. Basi akamwambia Mordekai maneno yale, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu kusema ya kuwa, usidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wa nyumba ya baba yako. Walakini nani ajuaye kama wewe umeujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Basi Esta akawatuma ili wakamjibu Mordekai, enenda ukakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku na mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, na kama ni kuangamia, na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama Esta alivyomwagiza. Haya hayakuwa maombi ya kawaida, haya yalikuwa maombi ya kimkakati. Na ukitaka kuona majibu yale maombi kwa siku 3, unasoma mlango wa 5, Esta 5, mstari wa kwanza mpaka ule wa 14. Mstari wa kwanza mpaka ule wa 14. Tunaona matokeo baada ya maombi yale. Waliomba siku 3 usiku na mchana, wakafunga na kuomba, wakang'ang'ana na Mungu, na Mungu akasikia maombi yake, na Esta akapata kibali tena kwa mfalme. Na aliporudi kwa mfalme, mfalme akampa kibali, akaongea na mfalme na akamwambia Esta, nini haja ya moyo wako? Nami nitakusaidia, hata kama ni nusu ya ufalme nitakupa. Kitu gani kimetokea? Maombi ya kimkakati, maombi ya makubaliano, maombi ya kusimamia makubaliano yanaleta matokeo chanya, yanaleta matokeo ambayo yanaleta baraka kwa taifa la Israeli na kuwaponya na upanga na mauti na kuwaponya na kunyongwa. Tatizo letu kanisa, tunaomba maombi ya zimamoto. Katika prayer item nilizonazo mimi sina maombi ya zimamoto hapa, lakini tunapenda kuomba maombi ya zimamoto. Hatukai kwenye maombi tukahatamia vitu mpaka vitokee na mpaka vizaliwe. Ni maombi ya kimkakati, unaomba mpaka upate matokeo. Ameomba akapata matokeo, na adui yake Israeli akawa adui wa mfalme na hatimaye ikamlazimu kuuawa. Kwa nini? Mti ule alioandaa kuwanyongea wana wa Israeli, mti ule ule ukamnyonga yeye. Nataka nikuambie, katika maombi ya kimkakati, adui zako watashindwa mbele ya miguu yako. Adui zako wataanguka mbele ya miguu yako. Adui zako watafedheheka mbele yako. Adui zako wataibika mbele zako. Wanayekuwazia mabaya, wanaokutamkia mabaya, wanaokuwazia mabaya, kwa kuwa Bwana anakuwazia mema na umejifungia kwenye maombi, adui zako wataanguka mbele yako, na wewe utasimama kwa ushindi, kwa amani, kwa baraka, kwa uweza, kwa nguvu, kwa kuwa wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda kwake yeye akutiaye nguvu. Nini nachotaka kukuambia? Strategic prayer au maombi ya kimkakati ni maombi unayoomba mpaka kile unachokiombea kimetokea. Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Marko 12. Kitabu cha Marko 12, tuangalie maombi mengine ya kimkakati na matokeo yake ya nini kilichotokea. Biblia inasema hata wakati wake wa kutimia, Marko 12, sorry, Matendo ya Mitume, sorry, Matendo ya Mitume, sorry wapendwa, Wasikilizaji wangu. Matendo ya Mitume 12. Matendo ya Mitume 12. Angalia Matendo ya Mitume 12, ule mstari tuanzie wa pili. Wakamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akaona kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea kumshika Petro. Na siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Walipokwisha kumkamata, wakamweka gerezani, wakamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele za watu. Basi Petro alikalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Nataka uone ile kwenye Biblia yangu nimeipigilia mstari. Kwenye Biblia yangu nimeipigilia mstari. Nimepigia mstari. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alipokuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa mikono miwili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya malango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, ikampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi, minyororo yako ikaanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge ukavae viatu vyako, ukafanye hivyo. Kisha akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia nyumbani ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amenipelekea malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mama yake Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Koti, watu wengi walikutana huko wakiomba. Alipoitambua naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akasikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua kilango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakazana sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Petro akafululiza kugonga, hata alipokwisha kufunguliwa wakamwona, wakastaajabu. Biblia inasema walikuwepo watu wengi walikuwa wamekutana humo kuomba, lakini Biblia inatuambia kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Haya hayakuwa maombi ya kawaida, yalikuwa maombi ya kimkakati. Wanaomba mpaka kile wanachokiombea kimetokea, mpaka kile wanachokiombea kimezaliwa, mpaka kile wanachokiombea wamekishika kwa mikono yao. Nataka nikutie moyo katika msimu unaoanza, anza mkakati wa kimaombi. Omba neema na kuomba ikae juu yako. Omba Mungu akupe kibali cha kuomba. Omba Mungu akupe kibali cha kuombea watoto, biashara, kazi, familia na ndoa. Omba Mungu akupe kibali cha kuombea huduma, karama na vipawa. Omba mpaka kile unachotamani kitokee kimezaliwa. Usichoke, usikate tamaa. Usiangalie watu wanasema nini. Usigeuke nyuma, utakuwa jiwe la chumvi. Angalia mbele tu, endelea tu. Hata kama nakuita mama wa kuombaomba, endelea kuomba. Siku atakapoona matokeo halisi ya maombi unayoomba, ndipo atakapolitukuza jina la Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Watasema hakika Mungu wake ni Mungu mwenye uwezo. Watasema hakika Mungu wake ni Mungu amemsaidia.
Endelea kuomba bila kukata tamaa. Maombi ya kimkakati ni maombi unayoomba mpaka kile unachokiombea kimezaliwa, kimetokea, umekishika katika mwili, nyama na damu. Katika kitabu cha, tuendelee kidogo mbele, katika kitabu cha Danieli 9 ule mstari wa 24. Kitabu cha Danieli 9 mstari wa 24. Nazungumza juu ya maombi ya kimkakati. Utaomba mpaka kile unachokiombea kimezaliwa, kimetokea, kimefanyika, kimekuwa halisi. Anasema muda wa majuma 70 ulioamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishilia dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono ya unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Anaona kwamba kwa muda ambao Bwana aliagiza juu ya Yerusalemu na mateka yake umekwisha. Na ndipo akajua kwamba muda wa majuma 70 ulioamriwa juu ya watu wako. Alijuaje kwamba muda wa majuma 70 yaliyoamriwa juu ya watu wake na juu ya mji mtakatifu ya kukomesha makosa, kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya watu na kuleta haki ya milele kwamba umetimia? Ni maombi ambayo Danieli alikuwa anaomba kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, huku macho yake yameelekea Yerusalemu. Na maombi yale yaliweza kumfahamisha kwamba muda wa kuishiliza makosa, muda wa kutumikia adhabu umekwisha. Umekwisha kwa sababu ya maombi, akajua, akaelewa, akafahamu. Na tunajua kwamba Danieli ni kati ya wale watu walioomba kwa bidii, hawakuacha. Hata malaika akatumwa mbinguni na kumweleza Danieli, ewe mtu upendwaye sana na Mungu, ukiwa katika siku ya tatu tu ya maombi yako Mungu alisikia. Maana alikuwa na siku 21. 21 zikaisha, akawa na siku kutwa mara tatu. Alikuwa na maombi ya aina mbalimbali na aliomba akielekea Yerusalemu. Tunaona maombi ya siku 21, Mungu anamjibu. Tunaona maombi ya siku ya mara tatu kwa siku, na ilikuwa regularly, ilikuwa ni kila mara maombi ya mara tatu kwa siku, aking'ang'ana na Mungu, akimwomba Mungu apate kumsaidia tena, apate kusimama tena, apate kumuongoza tena. Lakini wakati huo akiwa kwenye maombi, unaposoma mstari ule wa 23, anasema mwanzo wa maombi yako ulitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari. Malaika Gabrieli anamwambia, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono haya, kwamba ule muda wa adhabu uliowekwa juu ya Israeli umekwisha. Inawezekana na wewe unatumikia adhabu, inawezekana na wewe unatumikia uovu, maana Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi na sasa hawapo, na sisi tumechukua maovu yao. Nataka nikwambie kwa toba ya muda mrefu na toba utakaong'ang'ana nayo mpaka uone matokeo juu ya laana, dhambi na uovu katikati ya ukoo wako, utakapoona yamekomeshwa hayo, ujue kwamba sasa ni majira ambayo yanakomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya maovu na kuleta haki ya milele juu ya familia, juu ya ukoo na juu ya nyumba yako. Mara nyingi watu wameniletea request na kuniambia, mwalimu, tuna changamoto hii kwenye level ya familia, tuna changamoto hii kwenye ukoo, tuna changamoto hii kwenye nyumba yangu, na changamoto hii na ile na ile. Wamekuwa wakiniletea taarifa mbalimbali, lakini nimekuwa nikiwaambia hakuna kitakachowasaidia kama maombi ya kimkakati ambao utaendelea kuomba na kuomba na kuomba, na kile unachokiombea mpaka kimetokea, mpaka kimezaliwa, mpaka kimefanyika. Hautaacha kuomba mpaka kile unachokiombea kimetokea, umekishika kwa mikono yako na kumshangilia Bwana. Haya ni maombi ya kimkakati, ni maombi ambayo hayawezi kukukatisha tamaa. Sio kila maombi yanaweza kuwa maombi ya kimkakati. Maombi mengine Ni maombi unaong'ang'ana na Bwana mpaka Bwana apate kukusaidia. Tunaposoma kwenye kitabu cha Danieli 6:10 na 13, anasema maneno haya: hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa saini, akaingia nyumbani mwake, na madirisha ya chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Tuendelee ule mstari wa 11. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Daniel akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo akakaribia akasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme. Je, hakuitia saini ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote na kwa mtu awaye yote kwa muda wa siku 30, kwa muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba. Mfalme akajibu akasema, neno hilo ni kweli, kama ilivyo sheria ya Waamedi na Waajemi isivyoweza kubadilika. Mstari wa 13. Mstari wa 13. Basi wakajibu akasema mbele ya mfalme, yule Daniel aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia saini, bali huomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno hayo alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Basi mfalme aliposikia maneno haya akakasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia, e mfalme, ujue ya kuwa sheria ya Wamedi na Wajemi isibadilike. Mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa sheria ya Kiamedi na Kijemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa kwenye tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa lile jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akamtia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote kwa habari ya Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha kucha, akafunga na vinanda havikuletwa mbele yake, wala usingizi wake kumpaa. Asubuhi mfalme akaondoka na mapema kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Daniel, e Daniel, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu ametuma malaika wake, naye amefunga makana ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana sina hatia tena, na mbele yako e mfalme sikukukosa neno. Haya ni maombi ya kimkakati ambayo hakusikiliza watu. Watu hawakumkatisha tamaa. Sheria za marufuku hazikumsaidia. Aliendelea kuomba. Haya ni maombi ya kimkakati. Unapoendelea kuomba maombi haya, hata ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana ataagiza malaika zake watakulinda. Hautajikwaa kidole chako cha mguu, hautajikwaa ulimi wako katika kunena. Katika msimu unaoanza na kutia moyo na kutia shime, Anza kuwa na maombi ya kimkakati, angalau kwa mwezi mara 3, angalau kwa mwezi mara 7, kuombea mambo yako, kuombea mambo ya familia yako, kuombea marufuku zilizoko kwenye uso wa nchi na kung'ang'ana na Mungu wako aliyeziumba na mbingu na nchi. Nataka nikwambie, hata kama maadui watakaa kinyume na maisha yako, Bwana atakuagizia malaika nao watakuokoa kama alivyomwokoa Danieli. Yeye ni yule Mungu aliye jana na leo na hata milele, na jina lake ni Mtakatifu wa Israeli, na jina lake ni Mungu mwenye nguvu. Na anasema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Na kutia moyo ewe unayenisikiliza, ewe unayenitazama kwenye online TV, na kutia moyo katika msimu unaoanza, ni jambo la kimkakati kuomba. Weka mikakati kuomba. Omba kwa ajili yako, omba kwa ajili ya familia, omba kwa ajili ya mume, omba juu ya mke, omba juu ya kanisa, omba juu ya nchi, omba juu ya ukoo. Nataka nikwambie, kile unachokiombea usiache kukiombea mpaka kile unachokiombea kimezaliwa na matokeo na matunda yameonekana. Basi Mungu wangu ametuma malaika wake, naye amefumba makana ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru amtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala madhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alimtumaini Mungu wake. Wala madhara yoyote hakuonekana mwilini mwake, kwa sababu alimtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakamleta wale watu waliomshtaki Danieli, akawatupa katika lile tundu la simba, nao wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakavunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu kwa habari, kwa kabila zote na mataifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Maana yake aka release press, akaeleza kwamba amani ikae na kuongezeka kwenu. Alafu akaendelea kwenye ile press release yake, akasema mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya falme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele ya Mungu wa Daniel, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake na ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho, hata mwisho, hata mwisho, na ufalme wake utadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Basi Danieli huyu akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Napenda sana ile mistari. Angalia ile press release. Waandishi wa habari wanaweza kunielewa naposema press release. Alitoa maandiko, lakini yale maandiko aliyoyatoa aliyatoa yaende duniani kote. Maana Biblia inasema ndipo mfalme Dario akaandika akaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, akiwaambia na amani na iongezeke kwenu. Maana sasa tuna uhakika tunaye Mungu anayejibu maombi ya kimkakati, tunaye Mungu anayejibu maombi ya kila ombaye. Alafu ile press release akasema mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake inadumu hata mwisho. Yeye huponya, yeye huokoa, yeye hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Basi Danieli yule akafanikiwa Katika ufalme wa Dario na ufalme wa Koreshi. Haya ni maombi yasiyo ya kawaida. Haya ni maombi ya kimkakati. Watu wanaomba mbele za Bwana mpaka kile unachokiombea kimezaliwa, kimetokea. Na kutia moyo katika mwaka unaoanza, usinyamaze, usikae kimya. Haijalishi changamoto unazopitia, haijalishi hali ya uchumi ulio nayo, jipange kuwa mwana maombi. Weka mkakati wa kimaombi, ng'ang'ana na Mungu kwenye maombi mpaka jambo fulani limetokea. Unaposoma Zaburi ya 31 ule mstari wa 15, anasema maneno haya: nyakati zangu zimo mikononi mwako, uniponye na adui zangu nao wanaonifuatia. Nyakati zangu zi mikononi mwako. Unaweza kudeclare, unaweza kusema mbele za Bwana, nyakati za maisha yangu ziko mikononi mwako, uniponye na adui zangu nao wanaonifuatia. Na kuhakikishia Mungu hatakuacha. Mungu atatembea na wewe. Mungu aliye nguvu yako, Mungu aliye ngao yako, Mungu aliye ngome yako, hata nyamaza, hata kaa kimya mpaka jambo fulani litokee. Hata nguvu za giza kwenye eneo hazitakaa milele. Maombi yako yaweza kuzifukuza kabisa. Hata changamoto unazopitia na zenyewe hazitakaa milele, zinapita. Ingia kwenye maombi, ng'ang'ana kwenye maombi. Mungu atakusaidia. Atasaidia watoto wako, atasaidia nyumba yako, atasaidia ndoa yako, atasaidia familia yako. Nataka nikuambie na kukutia moyo, dawa tulio nayo ni maombi tu. Omba bila kukata tamaa. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba kabla ya kuanza safari, omba ukiwa safarini, omba ukiwa njiani, omba ukiwa bafuni, omba ukiwa chooni. Mtu yoyote asikuzuie kuomba. Wakati unaendelea kung'ang'ana kuomba, usikate tamaa wala kukatishwa tamaa. Bwana anasema nyakati zangu ziko mikononi mwako, usiogope, usiogope, nitakuponya na adui zako nao wanaokufuatia na kukutakia mabaya. Mimi ni mwalimu na mtumishi wako Injinia Tumainiel Mbwambo. Amani ya Kristo na uwezo wa Mungu Baba upitao akili zote ukuhifadhi katika mwanzo wa mwaka huu. Mwaka uwe mwaka wako wa maombi, mwaka uwe mwaka wako wa kimkakati, na Mungu wa mbinguni na akusaidie. Usinyamaze, usikae kimya mpaka kile unachokiombea kimetokea. Maana Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Anasema tafuta nawe utapata, bisha nawe utafunguliwa. Hebu katika mwaka unaoanza, tafuta, bisha, gonga, atakufungulia. Tena anasema ni Mungu wa wote wenye mwili, wala hakuna neno gumu lolote asiloliweza. Tena najua mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo ya amani, ni mawazo ya mema, kutupa faraja na tumaini katika nyakati zetu za mwisho. Usichoke, usikate tamaa, endelea na maombi ya mkakati. Hata Hana aliyekuwa tasa aliomba maombi ya kimkakati. Muda hautoshi, tungeendelea na kuendelea. Hata Hana aliyekuwa tasa aliomba maombi ya kimkakati, na katikati ya maombi yake Mungu akampa Samueli. Haijalishi wamekuita tasa, haikujalishi wamekuambia unajaza choo. Nataka nikupe neno moja tu, endelea na maombi ya kimkakati. Iko sana majira watakaona matiti yako yananyonyesha, watajua hakika Mungu yuko upande wako. Usikate tamaa, wala usijikatie tamaa, wala usinungunike na kulalamika. Haja yako na ijulikane kwa Bwana, naye Bwana ajuaye kuona sirini atakujaza kwa nguvu na kwa rehema zake zilizokuu. Basi nikutakie kila laheri na mwaka mpya wa 2025 wenye baraka na mafanikio. Amen. Baada ya kusikiliza neno la Mungu ambalo umejifunza mambo mengi juu ya Mungu wetu, basi pata nafasi hii ya kumpokea na kumkubali Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu sema, E Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, nimejua makosa yangu, nimejua dhambi yangu, nimejua na uovu wangu. Ninakuja kwako katika jina la Yesu. Naomba unisamehe, naomba unitakase, Naomba unioshe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, cha waliosamehewa dhambi, makosa na uovu. Unikubali Bwana, maana mimi ni mtoto wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa kunikubali na kuniokoa. Amen. Kwa sala hii umekwisha kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Katafute mahali ambapo utaweza kutunzwa vizuri kiroho na kukulia neema ya wokovu. Hongera kwa kuokoka. Tayari Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anza kujifunza kuomba, anza kusoma neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni apate kukusaidia. Amen.